Mwenza wa kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Martha Karua hii leo amesema kwamba iwapo Raila Odinga atashinda kura mwaka huu, basi serikali yao itapambana na ufisadi kwa misingi ya kwamba sheria itakuwa inashikiliwa ili kuwatupa korokoroni watakaopatikana na hatia ya kufuja pesa za umma.
Naam, Karua vile vile pia aliweza kuwarai watu mbalimbali ambao wameshiriki hii leo, ikiwa ni idadi ya juu tangu raundi ya kwanza iliyofanyika huko Nanyuki, na vile vile pia sambamba na mikondo iliyotangulia, wachezaji wa hapa Kitale walitoa maoni yao kuhusu jinsi mchezo wa gofu utakuwa na maana kwa maisha yao.
Naam, turudi hapa kwenye taarifa ambapo mwanahabari wetu Melita Oletenges ndiye ameandaa taarifa hii kutoka Nyeri.
Ngoma ya mrengo wa Azimio la Umoja ilirindima eneo la Mlima Kenya hii leo. Viongozi wa Azimio la Umoja wakiongozwa na Martha Karua walizuru kaunti ya Murang'a na Nyeri, ambapo Martha Karua, mgombea mwenza wa mgombea urais wa mrengo huo Raila Odinga, alisema kuwa ufisadi umechangia pakubwa katika wizi wa pesa za umma na kuwa serikali yao itaziba mianya hiyo.
Na uache kutetemeka hata kama wewe ni mpinzani. Hakuna mtu tutaonea. Sheria itatumika kwa usawa, awe ni mtoto wangu, awe ni ndugu yangu, awe ni mpinzani. Sheria ni moja, sio mbili hapa Kenya. Wacha kutetemeka, tutakuchunga kisheria.
Karua vilevile amewarai wapiga kura kujihadhari na pesa za siasa, akidai kuwa pesa hizo ni za matumizi ya muda mfupi na wala sio suluhu ya changamoto ya umaskini.
Hakuna tajiri amesema dawa siwekwe kwa hospitali karibu na yeye hata wiki moja. Pesa ya tajiri, pesa ya kupewa haiwezi kusaidia Kenya. Ile pesa itasimamia ni kodi yetu, tukiwa tumeilinda isiporwe, isiibiwe, isitumike vibaya.
Huku ikiwa imesalia chini ya miezi miwili kabla ya uchaguzi mkuu, mrengo wa Azimio umewarai wafuasi wao kuwapigia kura viongozi wanaowania viti chini ya mrengo huo kwa minajili ya kuwa na idadi kubwa ya viongozi katika serikali ya kaunti na ile ya kitaifa.
Chagua kwa makini MCA wa wodi yako, alafu gavana, na wawe ni watu waaminifu, ni watu wapenda watu.
The people of Mount Kenya have never faced the situation they are facing. From the time of Mzee Jomo Kenyatta to today. Kwa hivyo hii mchezo mumeanza na mnafikiria sijui mnasema hasara, mnasema nini? Mimi sielewi sababu hasara sinyi ndio hasara.
Huku akiendelea kunadi sera za mrengo wa Azimio Mlimani, Martha Karua amemlimbikizia sifa kedekede kinara wa Azimio Raila Odinga, hususan uongozi wake chini ya hayati Rais Mwai Kibaki. Melita Oletenges, NTV, nikiwa uwanja wa Kafiroini, kaunti ya Nyeri.